Naomba niwapeleke kwenye ukumbi wetu wa vikao vya halmashauri kuu na mkutano mkuu. Ukumbi huu tumetoka nje ya Tanzania na tumekwenda nchi jirani ya Zambia, ambapo tumetoa jina la ukumbi huu kwa rais wa sasa wa Zambia ambaye pia ni rais wa chama cha UPND, ndugu Hakainde Hichilema. Hakainde Hichilema aligombea urais mara 5 kabla ya kushinda alipogombea mara ya 6, akiwa ni kiongozi wa upinzani. Licha ya kwamba alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini hakuacha mapambano. Muda wote alipambana. Licha ya kusekwa jela muda mrefu na watawala katika nchi yake, hakukata tamaa mpaka alipokuja kushinda mwaka 2021 na kuwa rais wa 7 wa Jamhuri ya Zambia. Kwetu sisi hiyo hali yake ya kuinuka na kukimbia, resilience, ndiyo ambayo imetufanya tutoe jina la ukumbi wetu wa mkutano mkuu na halmashauri kuu jina la Hakainde Hichilema. Tunataka wajumbe wetu wa mkutano mkuu na halmashauri kuu watakapokuwa wanaingia kwenye vikao, wakiona Hakainde Hichilema, wajue mapambano ya kupigania demokrasia si lele mama. Ni mapambano yanayohitaji muda mrefu. Ni mapambano kama ya marathon, ni mbio za mbio ndefu, sio mbio fupi fupi. Tunataka vizazi vijana wanaokuwa wakiona Hakainde Hichilema wajue kuwa unaweza ukapambana, ukianguka usikae chini, inuka, jifute, endelea kutembea. Na hiyo ndio sababu kubwa iliyotufanya tutoe jina la ukumbi wetu wa mkutano mkuu na halmashauri kuu kwa heshima ya ndugu Hakainde Hichilema, rais wa sasa wa Zambia, rais wa 7 wa Jamhuri ya Zambia, lakini pia rais wa chama cha UPND ambacho ni chama rafiki kwa chama chetu cha ACT Wazalendo.